Mchungaji akiliona ndo anasema siku hizi hatukwani kwenye ibada. Nani alinikwaza? Aliondoka na sikio. Mchungaji anaokota anasema hapana, na yeye ni mwanadamu. Wewe unakuja kumwabudu Mungu, anarudishia sikio. Mwangalie jirani yako, mwambie una masikio yote kweli? Au kuna watu wameyakata? Wako watu kazi yao ni kukata masikio ya wenzao. Ndio kazi yao. Ukimtolea Mungu sana, wanakuchagulia na nyimbo. Mbinguni hatuendi kwa kutoa sana, bali wenye moyo. Sasa kama mtoaji na yeye ataingia kwa shida, na wewe mbairi utaonekana wapi? Kwa hiyo kuna watu kazi yao ni kukata masikio. Binti akiimba na sasa, na yeye anang'ang'ania nani mic, anang'ang'ania. I say bora niwe na kiherehere kumtumikia Mungu kuliko wewe uliye na kiherehere kugombania waume za watu. Sisi wenzio tuna na kiherehere kumtumikia Mungu wetu wa kweli. Usikubali mtu akate sikio lako. Petro hakuelewa. Na hii ndiyo shida ya watu wengi, wameamini Ukristo hawajui tabia zake. Wanaishi maisha ya ajabu. Amen. Hallelujah. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye mtiririko wetu. Kwa hiyo huyu jamaa, maandiko yanatuambia alipoona mambo yake yamemunyokea, mambo yako sawa, akaiacha Torati na Mungu, na yeye akawacha mikononi mwa Shishaki. Alafu shetani alivyo na macho bwana, alijua tayari Israeli hawana Mungu tena, wamekuwa ikabodi, utukufu wa Mungu haupo. Ndipo akaleta majeshi yake na nini. Unajiuliza, aliyewapigia simu kwamba nyie Israeli hawana Mungu sasa nani? Shetani ana connection. Ndio maana ujiulizi, malaya wanafahamianaje? Kwa nini mnaweza mkaongozana wasichana watatu wanamchagua wewe baki? Kuna connection kwamba huyu mteremko, huyu ukisema naku anamalizia penda. Yaani kuna connection. Ndio maana ukuta mwanaume anakutana msichana kwa mara ya kwanza, lakini anapataje ujasiri wa kumtongoza? Kuna connection. Karoka uzinzi aka kanamwambia mwenzake mle na mle kuna kazinzi humo. Unaweza kaunga mtambo. Kwa sababu shetani alijua Israeli hawana Mungu. Akapanda. Biblia inasema akaja na majeshi mpaka na watu wa miguu wanaotembea kwa miguu. Maana kutoka Israeli, kutoka Misri kwenda Israeli sio mbali. Ile miaka Mungu aliwazungusha, alikuwa anapepeta tu. Wasumbufu wote wafie huko, mbegu nzuri ivuke ng'ambo. Lakini pale paliko pa mwendo wa kwenda tu siku ngapi hivi wao wamefika. Lakini kawazungusha zungusha ili awapepete wasumbufu. Sasa wamefika, wamevamia Yerusalemu. Wamebeba kila kitu. Wameondoka na vitu vyote vya thamani, vikombe vya thamani, sijui vitu gani vya thamani, wakabeba vyote. Hekalu likabaki empty. Wakapora na vitu vingine vikaenda. Ndipo Rehoboamu anaanza kukumbuka, hey, tumemkosea Mungu. Anakusanya wazee, wanajikusanya, wanaanza kuomba, hey, Baba tusamee. Mungu akamtuma Shemaya nabii, akawaambia Mungu amewacha mikononi mwa Shishaki kwa sababu mmemwacha. Dhambi ipo katikati yenu. Wakakumbuka kutubu na kunyenyekea. Lakini kilichofanya wamwache Mungu, kiburi. Ndio maana nawaambia, yawezekana Mungu amenituma na somo hili. Kuna watu Mungu anataka kuwainua viwango vya juu. Kuna watu Mungu anataka kuinua biashara zenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua uchumi wenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua vitu mbalimbali. Lakini kabla hajakuinua ameona nije hapa nikuweke sawa kwamba mafanikio yatakapokuja yasikuondoe kwenye uwepo wa Mungu, yasikuweke kiburi, yasikufanye umwache Mungu. Maana siku hizi wako watu tangu walipobarikiwa kanisani wanahesabu.
Jumapili nilikuwa hapa. Kanisa alikuwa hivi. Wako wapi? Unafikiri ni wagonjwa? Tumeweka muda ambao mtu hawezi kukwepa. Tumetoka wote kazini. Hawezi kusema nilikuwa kazini. Labda wale madaktari na wanajeshi. Lakini wengine wote wamerudi, wako majumbani. Wameshiba. Baraka ziko nyingi. Hawana habari na Mungu. Tulienda Uingereza mwezi uliopita. Kuna mtu tunamshuhudia akasema, nyie mnapaswa kumwabudu Mungu sana kwa sababu nyie ni wahitaji. Akasema, I have everything. Na kila kitu. Kwani niende kanisani kufanyaje? Nikamwambia, ndugu, hatuendi kanisani kuomba vitu. Tunaenda kumwabudu baba yetu. Yaani tuwe navyo tusiwe navyo, Mungu ni baba yetu. Lazima tuende tukamwabudu, lazima tuende tukamsifu, lazima tuende kwake. Hatuko hapa kwa sababu tumeishiwa, hatuko hapa kwa sababu tuna mahitaji. Tuko hapa kwa sababu Mungu ni baba yetu, lazima tumwabudu. Lakini wako watu wakishafanikiwa, humuoni tena kwenye kwaya, humuoni tena kanisani, humuoni tena kwenye ibada. Anabakia na historia, enzi zetu, ikukuya na semina nilikuwa naenda enzi zetu. Unamuuliza, kwani sasa umekufa? Kwani sasa huzuri ibada? Na kuna watu mpaka hivi ninavyoongea wananifuatilia kwenye mitandao, wana muda mrefu hajakanyaga kanisa. Hana habari na maombi, hana habari na ibada, hana habari na mambo ya kiroho, kisa Mungu kambariki. Ndio maana juzi nimekwambia, sijui siku hizi tuanze kuedit maombi kwamba Mungu bariki watu wako, lakini kabla hujawabariki pima vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus waache waendelee kupambana na hali zao ili tuendelee kuwa nao kanisani. Wale ambao unaamini hatukiwabariki hawatakuacha, achilia baraka juu yao. Wale wanaojitambua, maana wako watu hawajitambui, alafu hujui unajiweka kwenye mtego. Kadiri maisha yako yanavyofanikiwa ndivyo ulivyotakiwa kuongeza maombi. Ndio, kwa sababu mafanikio yako yanaweza yakawa mtego. Maana kadri unavyofanikiwa unaongeza maadui. Ndio maana kuna watu wanasema, nilipopanga nyumba nilikuwa nalala usingizi, nilipohamia nyumba yangu magonjwa, vitu gani, vitu. Umeongeza maadui, mapepo, wachawi, wenye wivu, vyote vinakuandama mwenyewe. Alafu wewe unafanikiwa, alafu ndio unamwacha Mungu. Si unatafuta kufa haraka wewe? Si unatafuta wewe umalizwe? Rafiki, mafanikio yanapoongezeka ndipo unapaswa kumtafuta Mungu. Kwa sababu shetani na mapepo yake ndio yanakuangalia wewe. Wachawi wanakuangalia wewe. Usifikiri kuna watu wanafurahia mafanikio yako. Hawafurahii wewe kuendesha magari, wewe kuwa na mke, wewe kuwa na familia, wewe kuwa na maisha hayo. Wako watu watakufa bila kuyafikia. Hasa kwa sababu hiyo wanatamani wakumalize, wanatamani ufe, lakini wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Ndio maana kuna watu wengine wanakusalimia asubuhi, hushituki. Wanakuambia umeamkaje? Unasema wamenikumbuka. Wamekukumbuka. Walituma skadi, walituma mabomu yao. Sasa wanauliza kama yamefika. Sasa umeamkaje? Unasema nimeamka salama. Watoto wanao wako salama. Mama naye ndo ameenda kazini. Okay. Unajiuliza kwa nini mtu anauliza uliza? Kumbe alituma, alitaka apate taarifa ya msiba. Ndio kwanza unashandaraizi katika jina la Yesu. Alitaka apate taarifa mtakufa. Mnamwambia hafi mtu hapa. Wewe ushituki wakati mwingine unaamka asubuhi unakuta tairi liko flat. Unasema hili mbona alikuwa na shida? Walipokukosa hasira zikaangukia kwenye tairi. Wengine unakuta kuku walikuwa wazima wamekufa kibandani. Jamani, jana tu jana. We mshukuru Mungu.
Wewe ndio hiyo kideri ilitaka ikumalize wewe. Huo ugonjwa ulitaka ukumalize wewe. Nataka nikwambie nguvu za Mungu zinatulinda. Huoni kuna wakati mwingine unapita mahali unakuta mpaka nywele zinasisimuka hivi. Unajiuliza why? Mbona kama mwili umevibrate hivi? Nini? Kumbe umepita kati kati ya mapepo, mizimu, majini yalikuwa hapo, umepita katikati yao. Imewahi kukutokea? Yaani unajikuta tu kuna mahali pana kauzito fulani. Au ulikuwa unaendesha gari kama kitu kimepita mpaka unasema hey, nini? Nini? Lakini kumbe nguvu za Mungu zimekupigania. Zimekufanya uamuke, zimekufanya upenye. Alafu wewe ndio unamwacha Mungu tena. Unaanza kusema maombi, nimechoka, sijui nini, nimechoka. Alafu huku unasema Baba nibariki. Yaani akuongezee mafuta wakati huna safari. Hebu kila mmoja inua mkono wake juu namna hii. Sema Baba naomba unibariki. Sitakuacha. Sitaacha kanisa. Nitaendelea kukutumikia. Amen. Kwa sababu ya Mungu hawezi kukuacha. Na wewe kadi anavyokubariki usimwache. Sasa Rehoboamu, Mungu amethibitisha ufalme wake, alafu yeye ndo anamwacha Mungu.